Tukiachana na habari ya Mungu, tukiachana na habari ya Mtume, lakini tukarudi kwenye dhamira zetu kama watu ambao tumeumbwa, tuna damu, tuna roho, tukarudi huko maumbile yetu tumeumbwa, kuna sehemu hizo tukiguswa huwa tuna hisia. Kwa mfano, tunapoona anapouawa mtu asiyekuwa na hatia, huwa hisia zetu hazitulii, dhamira zetu hazikubali, hisia zetu zinatuambia hichi kinachotokea si sawa. Litakuwa ni jambo la ajabu, majazir, mauaji ya kimbari yanayoendelea katika ardhi ya Gaza na Palestine, yawe haya mtu haathiriki, yawe mtu haisi jambo, atakuwa ni mtu wa ajabu. Majzara makubwa yaliyofanyika ya kuipiga hospitali ya Maamadani, hospitali ya kanisa, zaidi ya watu wasiopungua 500 waliouawa kwa mpigo kwa mara moja, mbele za vyombo vya habari, media inaangalia. Lakini na mauaji ya juzi ya kimbari kwenye mtaa na nyumba za Jabali ya mtaa mzima umefutwa, mtaa mzima umefutwa, zaidi ya waliouawa kwenye hospitali ya Maamadani. Dhamira za walimwengu ziko wapi? Dhamira za watu wanaoitwa United Nation, Umoja wa Mataifa, dhamira zao ziko wapi? Ziko wapi dhamira za watu wanaotolewa Gaza, wamejeruhiwa, wako katika gari ya isaf, ambulance, wanataka kuvushwa kwenye maabari Rafah, kwenye kivuko cha Rafah watibiwe. Watu hao wanakufa kwa sababu hawana passport. Uislamu uko wapi? Kama ni ndugu zetu katika Uislamu, lakini na utu, nadhiru laka fil khalq, wanadamu uko wapi? Na nyinyi mnaotuambia kwamba siku zote mna kitu kinachoitwa Amnesty International, iko wapi? Ziko wapi zile taasisi zinazolinda haki za wanyama duniani? Ziko wapi zile taasisi zinazomsafirisha mbwa kutoka Uingereza mpaka Tanzania kwa salama salimini? Mbwa. Wako wapi wale wapenzi wa huruma wanaosimamisha magari kwa sababu barabarani yapite kenge asije akadhuriwa? Na CNN na BBC na vyombo vya habari vya dunia vikawasifu watu hao wana huruma. Leo wako wapi na huruma ya zaidi ya watoto 5,000 waliouawa katika ardhi ya Gaza? Yanayotokea katika ardhi ya Palestine, kama hatuna cha kufanya, basi huruma yetu inahitajia. Hisia zetu kama wanadamu zinahitajika. Wale wanaouawa kila dakika na kila saa, wale sio wanyama. Basi kama hatuna la kufanya, basi hata kwenye swala zetu tupige kunuti. Na alhamdulillah, katika fiqhi yetu tunayoisoma ya al-Imamu Shafi'i, kwamba linapoingia balaa kubwa, linapokuja balaa kubwa, basi watu wanyanyua mikono kumuomba Mungu katika swala zao, wafanye kunuti katika swala tano. Basi kama hatuna la kufanya la kuwasaidia Wapalestina Waislamu, Wapalestina Wakristo, Wapalestina watoto, Wapalestina akina mama, Wapalestina vikongwe, basi acha tuwaombee Mungu. Adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min.